Asante sana watu wa Mungu, nawakaribisha mahali mlipo kwa jina la Yesu kwa ibada hii, ibada ya Mungu. Basi mahali mlipo, my sister, my brother, nawakaribisha kwa jina la Yesu. Nataka niweze kuzungumza na nyinyi maneno ya baraka, maneno yenye nguvu, maneno ya kumpa mtu tumaini, maneno yenye nguvu, maneno yenye ushindi. Sasa nataka unipe sikio lako kwa dakika chache, kwa dakika za kuhesabu, maana kuna watu ambao wamepitia mateso kwa miaka mingi, wamezuiliwa kwa miaka mingi, hawajamuona Mungu. Wamejaribu lakini imeshindikana. Wameenda kwa wachawi, wameenda kwa waganga ikashindikana. Wameenda mahospitalini, wametafuta madaktari ambao ni madaktari wa uwezo na nguvu, lakini ikashindikana. Basi nataka nikwambie kwamba ukimpokea Yesu Kristo, ukimtegemea Yesu, ndiye anaweza kukuponya. Maana Yesu ndiye anaponya magonjwa ambaye ameshinda wanadamu. Ni Yesu ambaye anaondolea watu mawazo mabaya, anaondolea watu maisha mabaya ambaye amefinyiliwa. Huyu ni Yesu anaweza kukusaidia. Yeyote ambaye umetafuta msaada kwa wanadamu, ukatafuta msaada kwa wachawi na waganga ikashindikana, nataka nikwambia kwamba ni Yesu anaweza kukukomboa, ni Yesu anaweza kukuponya, ni Yesu anaweza kukubariki. Kazi ambayo unafanya, ni Yesu anaweza kukubariki. Ndoa ambayo unakaa ndani yake, ni Yesu anaweza kukusaidia. Maana kuna watu ambao wako na changamoto katika familia, katika ndoa, hawakai kwa amani, lakini ukimpokea Yesu, Yesu atakusaidia, ataweza kukuinua. Maana Yesu popote alipita aliweza kutenda mema. Popote alipita aliweza kutenda mema. Na Mungu huyu Jehova, huyu Yesu ndiye anaponya magonjwa, ni yeye anayebariki watu walioshindwa, waliotafuta msaada ikashindikana, waliotupwa na ndugu zake, waliowachwa na marafiki zake. Nataka nikwambia kwamba my sister and my brother, listen to me very careful. Nana unahitaji Mungu katika maisha, nana unahitaji msaada wa Mungu. Unaona ya kwamba umejaribu kufanya kazi, umejaribu kutumia ujanja wako, lakini ikashindikana mpaka ukakata tamaa. Nataka nikwambia kwamba usikate tamaa, huyu Mungu atakusaidia. Nataka tuweze kusoma mstari katika John chapter 5 kuanzia verse 1. John chapter 5 and kuanzia verse 1, ambayo maandiko inasema ya kwamba baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu panya mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethsaida, nayo ina matuo matano. Ndani ya hayo jamaa kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka na kuingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutubiliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Hawezi muda wa miaka 38. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, yani 38 years. Yesu alipomwona yule mtu amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa hali hii siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uweze kwenda. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nalo. Nataka nikwambia kwamba my sister and my brother, Kuna vitu ambavyo unapitia kwa maisha, umejaribu kutafuta Mungu lakini imeshindikana. Umejaribu kutumia ujanja lakini imeshindikana. Maandiko inasema ya kwamba na Yesu akashuka Yerusalemu akapale katika Bethsaida, na kulikuwa viwete, vipofu na viziwi, watu aina ya magonjwa yote, watu masikini, watu waliokuwa wanatumikishwa na mapepo, watu waliokuwa wanafinyiliwa na magonjwa, walikuwa wanaenda wakilala mahali pale. Na wakati malaika anatipua maji, maandiko inasema ya kwamba aliyetangulia kuingia pale wa kwanza aliweza kupona, aliweza kubadilishiwa maisha. Basi kuna watu wamejaribu lakini imeshindikana. Nataka nikwambia kwamba maandiko inasema ya kwamba Yesu akashuka Yerusalemu akafika katika Bethsaida, akakutana na wachawi na waganga. Walikuwa wamezuiliwa watu hawa. Watu hawa ni kama walikuwa wamerogwa, walikuwa wamezuiliwa. Inawezekana ya kwamba waliweza kuwa viwete, inawezekana ya kwamba walikuwa wanaugua kansa, inawezekana ya kwamba walikuwa wanafinyiliwa na umasikini. Watu hawa inawezekana kuwa ya kwamba walikuwa wamejaribu kutafuta Mungu lakini ikashindikana. Inawezekana ya kwamba hao watu walikuwa wametengwa na marafiki zao. Inawezekana ya kwamba hao watu walikuwa wametupwa na jamii wakati walikuwa na magonjwa, wakati walikuwa na shida, wakati walikuwa na taabu, waliweza kutengwa, wakaenda kutafuta msaada, lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu aliposhuka mahali pale, basi aliweza kukutana na yule mgonjwa aliyekuwa amekaa 38 years bila kupata msaada. Akamuuliza, unataka kupona? Akamwambia, nataka kupona, lakini hakuna mtu wa kuniweka kwa birika. Wote waliokuwa maji yakitipuliwa walikuwa wananitangulia. Nataka nikwambia kwamba unaweza kuwa umetanguliwa, inaweza kuwa ulitengwa, lakini Yesu popote alipita aliweza kutenda mema, aliweza kutenda mema popote alipita, aliweza kukomboa popote alipita, aliweza kuinua. Inawezekana ya kwamba biashara yako imesukumwa sana na wanadamu. Inawezekana ya kwamba kazi ya mikono yako imeweza kurogwa. Inawezekana ya kwamba watoto wako wamerogwa, maisha yako yamerogwa, fedha zako zimerogwa. Umejaribu kutafuta msaada lakini imeshindikana. Umejaribu kutafuta msaada kila kona, unapata ya kwamba marafiki wamekutoroka, familia imekutoroka, wamekuacha peke yako. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu anaenda kurudisha maisha yako. Sema haleluya. Wanaposema haleluya, vifungo vinakuachilia, mateso yanaondoka kwa maisha yako. Maana maandiko imesema ya kwamba Yesu alishuka Yerusalemu akakutana na vipofu na viwete waliokuwa pale wamelazwa katika Bethsaida. Lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye Yesu alikuwa ameendea pale Bethsaida. Huyo mtu alikuwa ameteseka kwa miaka 88. Inawezekana ya kwamba umeteseka kwa miaka mingi, na Yesu ametutuma ili tukusaidie, ili tukuchomoe kwa mateso, ili tukuombee uweze kupata uponyaji, ili uweze kuchomoka kwa mateso. Ndio ninakwambia kwamba inawezekana kazi yako ikarogwa, inawezekana ndoa yako ikarogwa, inawezekana watoto wako wakarogwa, inawezekana maisha yako yakarogwa, inawezekana kuwa unapitia kansa, inawezekana kuwa unapitia pressure, inawezekana kuwa unapitia magonjwa sugu, inawezekana ukakuwa na ulcers ambayo inakusumbua kila mara, fedha zinaishia hospitalini, hauna msaada, madaktari wamejaribu ikafika mwisho, umetumia ujanja wako kwa biashara na kazi ikafika Nataka nikwambie kwamba Yesu akishuka kwa maisha yako anakubadilishia maisha. Maana aliposhuka katika mji wa Bethsaida, huyu mtu aliyekuwa ameteseka kwa miaka 85, 88, Yesu aliposhuka mahali pale alikuwa ameendea huyu mtu mmoja na akaweza kumbadilishia maisha. Maana alikuwa ametafuta msaada lakini hakupata msaada, maana watu walimtangulia na watu wengine wakamtenga, na marafiki wakamtenga, wakakataa kumshika mkono kibiashara na fedha, wakakataa kumshika mkono wakati alikuwa mgonjwa. Ndio ninakwambia kwamba wakati huo unagonjeka, hapo ndipo marafiki huwa wanakutenga. Wakati uko kwa masikini, wakati uko kwa mapito, hapo ndipo marafiki huwa wanakutenga, wanakuacha ukipitia taabu, wanakuacha ukipitia shida, wanakuacha ukipitia mateso, wakakuacha katika mateso. Lakini nataka nikwambie ya kwamba Yesu akija kwa maisha yako anakubadilishia maisha, anakuchomoa katika mateso, anafanya mlango kwa maisha yako. Ninakwambia my sister and my brother, wewe tazama maisha ambayo unapitia wakati uko na fedha, wakati umefanikiwa, hapo ndipo marafiki wanakuzunguka. Lakini wakati uko na shida, hapo ndipo wanakutenga, hapo ndipo wanakuacha, hapo ndipo wanakuacha. Hata ukiangalia Ayubu, wakati alipigwa na magonjwa, wakati alipigwa na mateso, aliweza kuachwa, aliweza kuachwa, aliweza kuachwa na marafiki zake, wakaweza kumtenga. Hata mke wa Ayubu akaweza kumtenga, akamwacha kwa mateso, akamwacha ateseke. Lakini Ayubu alisimama pamoja na Mungu. Alisimama pamoja na Mungu, hakumwacha Mungu, aliendelea kumtumikia Mungu, naye Mungu akashuka akaweza kumponya, akaachilia msaada, akaachilia utajiri kwa maisha yake. Ndipo nimekuambia katika John chapter 5 kuanzia verse 1, kulikuwa na mji mmoja. Yesu aliposhuka katika mji wa Bethsaida, akashuka pale, alishuka kwa ajili ya mtu mmoja, maana kulikuwa na kisima kinaitwa Bethsaida. Vipofu, viwete walikuwa nalala pale, watu masikini, watu wasiojielewa, watu wasiojitambua, walikuwa nenda mahali pale ili wapate kuelewa, ili wapate uponyaji, ili wapate kufunguliwa. Naye malaika wa Bwana alikuwa anashuka mahali pale akitibua maji, akitibua maji. Yeyote aliyeingia wa kwanza alipokea uponyaji, lakini kulikuwa na mtu mmoja alikuwa hawezi kusimama, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kuinuka, alikuwa anategemea ili mtu atokee, ili amweze kumshusha ndani ya maji, ili mtu ajitokeze ili amshushe ndani ya maji. Ndivyo biashara ya mtu ilivyo. Oh, siku ya leo my sister and my brother, ndivyo kazi ya watu ilivyo, ndivyo ndoa ya watu ilivyo. Kuna watu ambao wamejaribu kwa kazi lakini hawajapata mtu wa kuwashika mkono. Wamejaribu kwa huduma lakini hawajapata watu wa kuwashika mkono ili kuwainua, kuwapeleka viwango vingine. Lakini nataka nikwambie, Yesu yuko, Yesu yupo wa kukusaidia, Yesu yupo kwa kukusaidia. Wewe mtumainie, wewe mtumainie, mshike mkono naye atakusaidia mahali uliposema amen. Haleluya. Unapoendelea kutembea na Yesu, unapoendelea kumtegemea Yesu, basi na Yesu atakuondolea mizigo, atakuondolea magonjwa, atakuondolea kazi ngumu, atakuondolea mapito, ataweza kukuondolea shida ambazo unapitia. Maana huyu mtu Yesu aliweza kumuondolea, alimuondolea magonjwa, akamuondolea umasikini. Inawezekana ya kwamba Yesu alimponya pressure, Yesu alimponya kansa. Inawezekana ya kwamba Yesu alimuinua kibiashara. Inawezekana ya kwamba Yesu alimpatia ndoa, akamshika mkono, akamuinua, akamweka viwango vingine. Nataka nikwambie kwamba Yesu atakusaidia, Yesu atakuponya. My sister and my brother, oh, mahali ulipo, pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Basi mtegemee Yesu, na Yesu atatenda mambo makubwa kwa maisha yako. Don't panic, don't regret, just stay with Jesus. Na Yesu ataweza kukusaidia alivyomsaidia huyu kiwete aliyekuwa amemngojea kwa miaka mingi, alikuwa amekosa mtu wa msaada. Lakini maandiko yametuambia kwamba Yesu alipofika mahali pale, basi mtu huyu aliweza kupata ukombozi wa maisha yake, aliweza kupata uponyaji wa maisha yake, naye akaweza kupona. Basi mahali ulipo, nataka nikwambie kwamba chochote kikiinuka,